Sababu tulitembea na ilizi, lakini bado nilijikuta ni mwenye mashaka vile vile. Kule Bihawana mimi nilikuwa ninajihusisha na masuala ya kulima nyanya. Siku moja niko korongoni ninaoga kule, nikawa nimevua ile ilizi nimeiweka, kwa sababu niliambiwa isiguse maji. Baada ya hapo nilipovaa nguo zangu nikaisahau, nikafika mpaka barabarani ambapo ni senta panaitwa Makondeko. Nilipofika kule nikakumbuka sina ilizi. Saa 2 usiku nikatoka nakimbia na kwenda kuifuata ilizi maeneo ya Korongoni. Mwisho wa siku nikasema mateso haya mpaka lini? Mateso haya mpaka lini? Mwisho wa siku nikaamua siku moja kuingia kwenye kanisa moja hapo la kirokole liko pale pale maeneo ya Bihawana pale. Ingawa baba zetu wa imani hapo kwanza hawakuwa na tamaa ya mali, ila sasa tupo kwenye dunia ambayo wengine inawezekana hapa ulipo hufikirii kwenda kanisani kwa sababu makanisa yamechangia watu kufilisi. Leo makanisa ndiyo yamezalisha vibaka waliozagama barabarani. Makanisa ndiyo yamechangia ongezeko la watu kutekwa, kwa sababu hawa wanaoteka watu sio kwamba wao hawaabudu, sio kwamba hawana makanisa wanaosali, ni watu wanaosali kama sisi, ila makanisa yamechangia kwa sababu yanawaambia watu ya kwamba hakuna aliye mkamilifu duniani. Nataka nikwambie, imeandikwa ya kwamba mtakuwa kamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Kanisa leo hii, makanisa sasa ndio yamechangia watu wamekuwa walevi, watu wamekuwa wazinzi, kwa sababu wanakwambia hakuna aliye mkamilifu. After all wewe umekutana na wachungaji, after all umekutana na katekista, haujakutana na imani na wokovu ni nini. Na ndio maana umebaki ukiwa hivi, unawaza mabaya hapo moyoni. Ulipo unawaza kwenda kuchukua mke wa mtu, ulipo unawaza kwenda kuiba, ulipo unawaza kwenda kuchukua mume wa mtu, ni kwa sababu ya makanisa hayajakwambia ya kwamba wokovu ni nini. Ndio maana leo tuko hivi tulivyo, mauaji ajabu ajabu yanatokea kwenye dunia hii. Na kama ufahamu, basi nataka nikwambie, katika siku ambazo Mungu alihukumu dunia kwenye kipindi cha Sodoma, alikuta dunia ikiwa kama hivi hivi, ambapo watu walijihusisha na masuala ya ushoga, huku wakiwa ni watu wanaosali makanisani, walilewa na kuzini na kuua, huku wakiwa ni watu wanaoingia makanisani, kwa sababu ilikuwa ni jamii kama hivi hivi ambapo unaweza kuona. Nimesema wachungaji kwa sehemu kubwa ndio wanaochangia kundi haya yote, mambo yote yanayotokea ni kwa sababu wachungaji wa sasa wengi wana tamaa ya mali, wana tamaa ya mali, hawana mpango kabisa wa kubadilisha mioyo ya watu. Na ndio maana wewe ulipo hapo, kwa sababu huna pesa kanisani, huu mnyonge sana, ila utakuta yuko jamaa lizinzi usipime, linachukua mpaka wake za watu, ila hilo ndo kalikuta ndo lizee la kanisa na ndilo linalosimamia kila kitu kanisani. Na uko pale moyo unakuma, na mwisho wa siku imefika hatua huoni hata maana ya kwenda kusali. Nataka nikwambie wewe sio wa kwanza. Hata Yesu siku ambazo alizokuwa akihubiri alikuta kuna dini ya Mafarisayo ambazo zilikuwa zinakusanya tu sadaka kutoka kwa watu, ila zilikuwa ziwaambia kwamba hayo yafanyayo kipandacho utakivuna. Kuteka unakoteka watu, kipandacho utakivuna. Hivyo unavyozini na wake za watu, kipandacho utakivuna. Hivyo unavyozini na wanawake, ukipandacho utakivuna. Na ndio maana hapo ulipo unagonolea na kaswende na kila ila matatizo yanapiga maisha yako, ni kwa sababu ya maisha uliyochagua. Imani ingekuwa ni ya tabia hii, wokovu ungetafsiriwa kwa sura hii. Nina uhakika makundi haya tunayoona ya vibaka yaliyozagama barabarani wasingekuwepo hivi. Wako watu ambao hapa tunapoongea waliingia makanisani, pesa zote waliwaambia kwamba si ukitoa utabarikiwa. Mwisho wa siku leo ni watu fulani wanaishi kwa kuungaunga, na ndio maana wamefika hatua wengine wanasema hakuna cha wokovu, hakuna masuala ya kuokoka, kote ni upigaji. Nataka nikwambie, ulikutana na madalali, haukukutana na wokovu kamili. Sifa ya dalali mara nyingi hakupeleki kwenye kiwanja, ila anakwambia kile kiwanja kina sifa zote, kipo vizuri kabisa, na mkifika kwa muuzaji mwenyewe hakuruhusu wewe uongee na mwenye nyumba au na mwenye kiwanja, sababu anafahamu Pengine inaweza ikawepo punguzo. Ndio maana nakuwa na kubumbabumba sana, ndio sifa ya madalali, hata ndio sifa ya wachungaji wa sasa. Wengi hawasogezi watu mbele za Mungu, ila wanawaambia si ukitoa sadaka na ukitoa mafungu ya 10 na limbuko, si matatizo yako yanakwenda kutoka. Sijui ukipokea mafuta ya upako au ukakanyaga mafuta ya upako, eti matatizo yanaenda kutoka. Mimi nataka nikwambie matatizo hayatoki kwa njia hiyo. Mimi mwenyewe nilijaribu nikiwa Dar es Salaam, nilitembea na mafuta ya upako ya hao wahubiri wakubwa naowaita, nilitembea nayo ndani kabisa, tukawa tunayamwaga kwenye watu ambia mwaga mwaga, sijui kwenye biashara, kwenye tulifanya yote tuliweza kufanya. Kama ni maombi tuliombewa sana, na mwisho wa siku matatizo yalibaki pale pale, kwa sababu wewe ulipo hapo amekwambia si ukitoa utabarikiwa, ila maandiko yanasema asiyefanya kazi na asile. Watu ni wavivu, hawataki kufanya kazi. Ndio maana sasa utakutana na wanaitwa wainjilisti hawafanyi kazi, mijamaa mivivu kweli kweli. Utakuta imevaa miviatu imependi mahali fulani, minguo imechakaa imepauka, inakwambia ukitoa pesa kwa Mungu si utabarikiwa. Afu yeye hakuna mali anapotoa ili abarikiwe, yeye anazichangisha za macho makavu, na unakuta napita kikapu kinapita kila kona, zinachangishwa macho makavu, lakini wewe anakwambia sijui eti ili usipate pesa eti toa pesa. Mimi nataka nikwambie huko unapita njia ndefu na mzunguko mrefu. Mimi naona ni mchungaji, mimi naona ni mchungaji, lakini nachapa kazi kila siku. Taniona tunaamka hapa. Kwa wale ambao kidogo wanatufuatilia, wako hapa kina Nelson wanakatisha hapa, nadhani tiketi wanatufahamu vizuri. Tunachapa kazi, nadhani watufahamu hao hapa, wanatujua kabisa tunachapa kazi. Hutatukuta tunashinda vijiweni tunajadili Simba na Yanga wakati nyumbani hakuna chakula. Hutatukuta vijiweni tunahangaika humu tunalandalanda, alafu tunaambiwa sasa ukitoa pesa zitakuja. Hakuna wewe. Pesa haziji kwa sura hiyo, pesa zinakuja kwa kuchapa kazi. Piga kazi, usiwe ni mtu ambaye unalandalanda, unabaki unajadili Simba na Yanga wakati wenzio wanaingiza pesa kule. Hicho ndicho kilichoiloga Afrika yetu hii. Leo hii watu wanatekwa mbele za macho ya watu, ila unakuta watu wako busy wanajadili Simba na Yanga. Wanadamu mumelogwa na nini? Enyi wana wa majoka, badilikeni, geukeni. Njia mnaipita sio hiyo, sio hiyo, sio hiyo. Nataka nisome hapa maandiko hapa machache nikamalizie. Kwa Mungu sijaja nikusakame, ila nimekuja nikwambie kinachokutafuna kipo kwenye maisha yako wewe mwenyewe. Maisha uliyochagua hayo ndiyo yanayokupelekea pumu hiyo, ndiyo yaliyopelekea kansa hiyo, ndiyo yaliyopelekea vidonda vya tumbo hivyo. Usiku ulali unaminywa na wachawi, ni maisha uliyochagua wewe. Imeandikwa ya kwamba kwenye maandiko hakuna uganga wala uchawi katika nyumba ya Israeli. Nataka nikwambie wote tuliomkimbilia, maandiko yanasema waliomkimbilia Bwana walibaki salama. Hivyo ndivyo ilivyonenwa, na Daudi anasema nalifurahia waliponiambia twenda nyumbani mwa Bwana. Lakini leo hii wako mko watu hata mfurahii kwenda makanisani, kwa sababu inawezekana Jumapili iliyopita ni mahubiri yaliyokuwepo, na siku hizo alichokifanya wameabuni mahubiri ya muda mrefu, ila ni yale mahubiri ya kukusifia tu. Mwaka huu haupiti ili kutoa laana hiyo na nuksi. Mtolee Bwana, mtolee Mungu. Amna wewe. Nuksi na mikosi vinatoka kwa sababu ya njia zako kunyooka mbele za Bwana, na ndio maana imeandikwa heri wenye moyo safi, hao ndio watakaomwona Mungu, sio wanaotoa mafungu ya 10 wala sadaka. Nadhani kwambie mtu wa Mungu, mimi unaniona mwenzio mtaji wa chips uliisha kwa mahubiri hayo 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 hayo. Mwisho wa siku niliamua nianze kukaa nyumbani, nikaacha kusali kabisa kabisa kabisa. Ashukuriwe Mungu wa mbingu na nchi, ambaye kupitia mhubiri huyu ambaye ndio tunaelelewa chini yake, anaitwa Mbarikiwa Mwakipesile. Search kwenye mtandao, nadhani utaelewa shughuli yake huwa ikoje. Sio mzee wa kufumbia fumbia, yeye ni mzee wa kunyoosha. Hata ukisikiliza nyimbo zake utaona ni zimenyooka hivi. Anakwambia wazi wazi kwamba ukipandacho utakivuna. Matatizo mengi yaliyokaa kwenye moyo wako yametokana na njia zako wewe. Badilisha matendo na njia zako. Hauhitaji kuombewa, hauhitaji kutabiriwa, hauhitaji kuambiwa piga magoti tukuombee. Unahitaji njia zako zinyoke mbele za Bwana.